Ndugu zangu vijana, mimi naitwa Suleiman Gawa. Mimi ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Moni kama nilivyosema, niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya, vijana wa umoja wa vijana wa CCM wa kata ya Gwandi wakiongozwa na mbaraza wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Dodoma. Makofi mengi sana kwao. Lakini nimpongeze sana pia mheshimiwa mwenyekiti wenu wa vijana, mmoja wa vijana wa wilaya ya Chemba, na vijana na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, na hasa vijana, viongozi wa vijana mlioko kwenye kata hii. Mimi binafsi kwa macho yangu nimeshuhudia vipaji vikubwa sana. Nimeona tangu anatafutwa mshindi wa tatu, nimeona upigaji wa penalti, nimeona namna ambavyo uwanjani hapa, na kwa kweli kwa dhati kabisa niwapongeze vijana pia hao wa Chemba TV kwa sababu habari hizi zitaonekana. Ndio maana nataka muwe na shamra shamra za kutosha. Maanake watu wa Mara, watu wa Kigoma na sehemu zingine lazima waone wilaya ya Chemba vijana wake wako vipi. Si ndio jamani? Mkiwa mmenuna mtashangaza. Tukimtaja Mheshimiwa Moni mnajua kazi yake. Na kwa kifupi nataka nikuambieni, mmepata bahati ya kuwa na mbunge mzuri sana wilaya hii. Hizi jezi ambazo mmeziona hapa ni wilaya nzima. Yaani hizi jezi pea sita nafikiri ambazo zimetolewa hapa ni wilaya nzima. Nafikiri mara nyingi mnafuatilia. Tumetoka kata ya Laoda tumegawa jezi, tumekwenda kwa Mtoro tumegawa jezi, tumekwenda Ovada tumegawa jezi, tunaenda Mpendo tunagawa jezi. Shida yetu ni kuona vijana wanaungana kama hivi. Vijana watakapoungana kama hivi, maana yake ni rahisi kuleta maendeleo ya eneo husika. Na Rofati ni moja kati ya vijiji vya mfano kwenye wilaya yetu hii. Hasa ni kijiji ambacho kinathaminiwa sana na viongozi wetu kutokana na aina ya vijana walioko hapa na kata nzima ya Gwandi. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, niseme risala tumeipokea. Changamoto za kwenye risala tumezichukua zote. Nataka nikuhakikisheni kwa sababu mimi ndio naratibu shughuli za mbunge ofisini. Zile zote ambazo umeziainisha pale zinakwenda kupata utatuzi. Rofati oye! Tunakwenda kuwashika mkono. Na kwa bahati nzuri mmeahidi kwamba mtaingia porini, jua wake, mvua inyeshe, kuhakikisha ushindi wa Mama Samia hapa kata ya Gwandi, kijiji cha Rofati, Muungano. Tunasema tutakufa na nyinyi kwenye jua mpaka mvua. Nimeona mmeomba hapa vitu, naomba nikuambieni, tumeahidi mpira. Nafikiri kwenye mashindano tumeahidi mipira 6, tumeagiza mipira Dar es Salaam. Ndani ya siku 2-3 mipira itafika. Mwandaaji, wasiliana na mimi. Furaha hii na mimi nipate heshima. Hiyo mipira 6 itakuja ndani ya siku 3 kwa sababu jezi zimetangulia. Mheshimiwa mbunge pia aliahidi 300,000 hapa. 300,000 nimeikabidhi hapa leo. Rofati oye! Maana yake ni nini? Maana yake ni wale wote walioshinda na kuahidiwa zawadi wanaenda kupata zawadi hiyo. Lakini na mimi niwapongeze sana wenzetu waliotoa ahadi na kutekeleza. Nimeona mbuzi wakubwa sana hapa. Nimeona watu wengi wamechangia fedha binafsi na kutoa ni moyo. Wengine wanaweza kusubiri mafanikio na wao wakapita humo. Nataka nikuambieni, nina uhakika nimeshuhudia kwa kijiji cha Rofati na kata ya Gwandi, bila shaka hawana nafasi. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo sasa, ndugu zangu, niko tayari kwa ajili ya kukabidhi zawadi, lakini zaidi tunawaahidi mashindano haya yaendelee na sisi tutaisapoti. Tumeona mmekosa fedha kwa ajili ya mambo madogo sana. Kwa mfano, kukosa fedha kwa ajili ya waamuzi wale wa pembeni ni jambo la mawasiliano. Nikitoka hapa nitaacha namba zangu za simu kwa viongozi wote wa hapa, na msiogope kunisumbua. Baada ya kusema, ndugu zangu, tuko tayari kwa ajili ya zawadi. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.